Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji wa darasa zetu ambao mmekusanyika hapa, lakini wale ambao wanatupata kupitia chaneli yangu YouTube, kadhalika wale wa Facebook na kwingineko. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, na wakati huu umekuwa ni wakati mzuri kwetu. Leo nitaelezea dalili, na sio niseme dalili, na ndo ukweli. Nitawataja watu wenye marohani, idadi ya marohani wao kupitia herufi za majina yao. Kadhalika ukitaka kufahamu ama kujua haya ni ya ukweli ama ya urongo, basi utapima. Nitataja jina, nitataja na tabia yako. Ukiona tabia nitakazozitaja haziendani na wewe, basi wewe hapa uzungumziwi, manake hauna marohani. Lakini kama tabia zitakuwa zinaendana, nitasema una marohani wangapi, je, umefunguka au hujafunguka, na nini sababu. Kadhalika nitasema na matatizo yako ambayo hata hujaniambia. Nitataja matatizo yako kwamba unapitia tatizo moja, mbili, tatu, iwe katika uchumi, iwe katika mapenzi, katika ndoa na familia, na nitakwambia sababu gani unapitia hayo matatizo. Kwa hiyo wafakana Allah, Allah atuwafikishe katika yale ambayo anayalizia na kuyapenda. Wallahu waliyu tawfik. Nitaanza kukuelezea wewe ambaye jina lako herufi yako ya kwanza imeanzia na E, kadhalika N, alafu W. Wale kina E, Ezekiel, E, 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 majina ambayo yameanzia na E, yani E. Na wale wa N, Nurat, Nuru, Nur, Nur, N, N. Na wale wa W, White, Warda na wengineo. Kwanza kabisa wewe unanisikiliza kama una jina la E, N ama W au unamsikilizia mtu, tabia yako wewe, tabia yako unapenda sana vijisafari safari, unapenda sana safari. Lakini pia wewe ni mjanja na unapenda kurekebishika pale ambapo unapokosea. Yaani wewe si mbishi pale ukikosea, si mbishi kurekebishika, tabia yako. Lakini pia unapenda anytime kuwa huru na unapenda kuwa free, upendi kubanobanwa, kule kubanwa wewe hupendi. Lakini wewe pia ni msomi mwepesi wa kujifunza. Ni unapokosea jambo haraka haraka ukubali kwamba hapa nimekosea, na hata mtu akikufundisha huo unaelewa kwa haraka sana. Lakini pia unapenda sana suruhu na kuwasuluhisha watu matatizo mbalimbali. Yaani unapenda wewe kuwa ni msuluhishi matatizo ya watu, lakini pia ukipata na matatizo upende kuchukua maamuzi magumu, unapenda kwanza suluhu kwanza iweze kupita. Lakini pia wewe ni mfasihi wa mazungumzo. Manake ukipewa sehemu uwasilishe mada ama ujitetee, basi huyo unayebishana naye amekwisha. Yaani sehemu ukifika wakisema anza kujielezea wewe, yani hata kama ni muongo utashinda, manake wewe ni mfasihi wa mazungumzo. Utapangilia zile sentensi, hata yule ambaye umemdhulumu ataonekana kazungumza pumba. Wewe ni mfasihi wa mazungumzo. Lakini katika upande wa tabia zako mbovu, wewe huna adabu. Huna adabu. Mzululaji, unapenda kuzulula, msumbufu na unapenda kukela watu, muharibifu, mwepesi wa kuingia kwenye uraibu fulani. Yaani ukipita sehemu watu, ukiishi na watu fulani wanakunywa pombe, ni rahisi na wewe kuanza kunywa pombe. Ukifika kwa watu ni watukanaji sana, basi wewe ni rahisi zaidi kukuwasili kupita mtu mwingine, na wewe utaanza kutukana. Ukiishi na mtu anapenda sana mziki, na wewe utaingia kwenye kupenda mziki. Yaani ni mraibu sana, ni rahisi sana wewe kuingia katika matatizo ya uraibu ama uraibu fulani. Lakini pia tatizo lako kubwa, Ambalo linakuweka nyuma, linakufanya usiendelee, ni kwa sababu wewe unaga malengo maalum katika maisha yako. Unapenda kudandia dandia kila jambo unaloliona au linalopita mbele yako. Yaani unapenda kudandia dandia kila jambo, hunaga dhamira wewe, hunaga mwelekeo toka uzaliwe. Yaani wewe ukikaa na watu wakisema sisi bwana, mimi naamini ukitaka kufanikiwa lazima uwe umesoma, na wewe ndio dhamira yako inakuwa hiyo. Kwa kweli bwana, hamna huwezi kufanikiwa kama kusoma. Ukikaa na watu wakisema bwana wenye maisha mazuri ni wale watoto wa viongozi, maanake wewe unaga dhamira, na ndio maana hujafanikiwa mpaka leo, kwamba wewe unapenda kudandia dandia kila kitu. Pia inatakiwa uache tabia yako ya kuwa mtu kuwa na mtu au kuwa na jambo kwa muda mfupi mfupi. Yaani hata ukiwa na mpenzi unakuwa kwa muda mfupi. Ukianza biashara au kazani unafanya wiki moja, wiki mbili unaacha, siku mbili, siku tatu. Yaani uache tabia yako ya kushika kitu kwa muda mchache. Yaani ukiambiwa ufanye biashara basi unafanya biashara kwa muda mfupi. Ukiingia katika mahusiano basi mahusiano ya muda mfupi. Ukiajiriwa basi unafanya kazi siku mbili umeacha. Ukianza kusoma unasoma siku mbili utazusha la kuzusha, utaacha kusoma. Jambo hili linakufanya ushindwe kupata maendeleo kabisa kabisa. Acha kubadili marafiki, waganga na wapenzi. Lakini pia achana na tabia yako ya ulevi au ngono, kamari, yani betting. Wewe ni mraibu sana na vitu vya anasa anasa, betting, juu matatu, vitu vya anasa anasa ni mraibu. Yani wewe ni rahisi mtu kukuingiza kwenye kuvuta banji, ni rahisi zaidi na kwenye mambo ya anasa anasa. Lakini pia manake kutokuwa mwangalifu, ukosefu wa adabu, tabia ya kuchelewesha mambo ni tabia ambayo inakufanya ushindwe kuwahi. Na idadi ya marohani wako, huenda una marohani wapatao wawili. Na moja ya sababu kubwa inakusababisha ushindwe kufikia malengo ya marohani wako ni moja ya sababu hizo ni uchafu. Moja hizo sababu ni uchafu, uchafu wa uchawi, yani umerogwa, yani sihiri. Wallahu aalam, Allah ndiyo mwenye kufahamu zaidi na zaidi. Lakini nizungumzie watu wenye majina yaliyoanzia na HQ na Z. HQ kina Harun, kina Hassan na Q, lakini pia Z kina Zainab, kina Zulkifri na wengineo. Wewe ni mtu mzuri sana katika ahadi, maanake unapenda kutimiza ahadi. Mkiwekeana ahadi unapenda kutekeleza ahadi, maanake wewe si mnafiki. Na ukikusudia kufanya jambo lako basi unalitekeleza kweli. Yaani ukisema mimi kesho nitakwenda basi unaenda. Kadhalika wewe ni mwaminifu sana, mtu mwenye msimamo thabiti, huyumbishwi na yoyote, mtendaji hodari. Mtu akikupatia jambo lako lisimamia, unalisimamia kwa uhodari mkubwa sana. Lakini mwenye mamlaka na moyo wa ujasiri, lakini pia mtiifu, unapenda kutii, wewe ni mtu mtiifu sana. Lakini pia mwenye moyo wa ujasiri. Lakini pia jambo unaweza kuwa watu naliogopa, lakini wewe unalisogelea. Lakini pia anasema mtiifu ni mtu ambaye unatii, hodari, lakini pia mamlaka yako upande wako. Lakini mambo ambayo yanayokuchafua wewe ni mtu usiyeeleweka, mkatili, ni mtu manake mwenye roho ya kuwaza mambo ya kuchukiza muda wote, unawaza mambo ya kuchukiza. Lakini pia mharibifu, pia una tabia ya kupenda kulipa kisasi, mtu mwenye chuki muda wote, mpenda ngono. Tatizo lako kubwa linalokuchelewesha au kukwamisha kuto kufikia maendeleo ni kuto kuelewana na watu wengi. Yaani watu wengi wewe hauelewani nao. Yaani mara nyingi unapenda kujiweka juu juu na kujiona wewe ni mtu wa pekee, ni mtu special, hey, another people. Lakini kadhalika una roho ya urafi. Urafi vinakusababisha, uroho na urafi vinakusababisha ukwame mara nyingi. Lakini pia uache tabia yako ya kupenda kujilimbikizia mapato na mali, unapenda kujilimbikizia. Lakini pia uache tabia yako ya uchoyo, ubahili uliokithiri unakutenganisha na watu.
Lakini pia kupenda kuchokoza watu na kuwaona wana rangi ipi. Yani unapenda kuanzisha mjadala, umuone mtu ana matusi yapi, ana jipi la kumtukana ili upate la kusema. Yani unamchokoza mtu akutukane ili useme anakudharau. Ni mambo ambayo hayapendezi. Katika maruhani huko na maruhani watatu, maruhani ambao ni wakubwa, na kinachokukwamisha wewe ni mambo ya familia. Yani una upepo wa jadi, una mambo ya jadi, mambo ya ukoo yanakukwamisha sana, yanakurudisha nyuma sana mambo ya jadi na mambo ya ukoo na mambo ya mila ama uchawi ambao unatokana na ndugu yako, wallahu aalam. Lakini nitazungumzia kadhalika watu wa, kama jina lako linaanzia na GP na Y, wallahu musta'an. GP Y, Grace, Peter, na kina Yahya, kina Yusuf, kina Yosea na wengineo, Yunus. Kwanza wewe ni mtu mchambuzi, mtu mkimya, mwenye uwezo wa kuhisi majambo ya watu pasi na wao kukwambia, lakini mtu mwenye elimu kubwa ya kiroho au ya kidini, lakini pia ni mtu unayependa kuwa huru, mtu mkweli, usiyepotosha, uliyenyooka, mtu mpambanaji, mtu mtafutaji, na unapenda sana kuhangaika kuhusu wewe. Unapenda sana kutafuta, kuhangaika kutafuta chako, lakini mwenye uwezo na mamlaka ya kutenda majambo makubwa makubwa katika ulimwengu. Lakini pia unayependa mambo na mazingira ya asili, yani nature, yani nini, natural. Lakini pia mwenye elimu na unapenda sana kuelewa kuhusu mambo ambayo watu hawajui. Una hizo sifa. Lakini mambo ambayo ni mabaya kwa upande wako ni mtu mwenye kushuku watu, unapenda kushuku watu, mtu mwenye kejeli, unapenda kupiga watu vijembe, yani unapenda kuwapiga watu vijembe na kuwachokoza, kuona wakoje, unawapiga watu vijembe. Lakini pia huchagui lugha katika kufikisha taarifa, yani kumfikishia mtu taarifa awe mdogo mkubwa, unaweza kumfikishia kwa namna moja unayojisikia wewe, maadamu taarifa imefanyeje, imefika. Lakini pia unapenda kubeza watu kwa vijembe, lakini pia mwenye kujitenga na jamii, lakini pia usiyeacha hata kosa dogo, lazima ulihukumu. Mtafutaji makosa, manake mwenye wasiwasi na upenda kujishuku hata yeye mwenyewe, yani hata wewe mwenyewe unajishuku saa nyingine, hivi mimi niko sahihi kweli au na makosa? Lakini pia unakosa mafanikio kwa sababu ya kuwafikiria watu wabaya muda wote au kuwafikiria watu vibaya, ndio maana unakosa mafanikio. Lakini pia na kutomwamini kila mtu, yani wewe una umakini mkubwa mpaka hata wale wema ambao wanakuletea mafanikio sasa wewe uwaamini sasa, maana pesa zinakupitia kushoto. Lakini pia uache tabia ya ujanja ujanja katika maisha ya utafutaji, ujanja ujanja, yani ujanja ujanja mwingi hapa na hapa, tabia hii si nzuri, uiache. Lakini pia lingine ambalo nitaweza kulizungumza kwamba wewe una maruhani watatu, maruhani wakubwa, na ni miongoni mwa viongozi wakubwa wa maruhani katika dunia. Nikupatie hongera, na kinachokukwamisha wewe ni uchawi wa mwanamke, uchawi wa mwanamke, lakini pia na macho ya mahasidi ambao tayari ni ndugu zako, mahasidi ambao tayari ni ndugu zako, na watu wengi wanakufuatilia asubuhi, mchana, jioni, si katika social media, si katika mitandao, si katika sehemu ambazo unaishi na kadhalika, na una uwezo mkubwa wa kuwashusha ama kuwapandisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nitazungumzia wale wenye majina ya F, O na X. F kina Fauzia, Farida, Frida, kina O Oscar na X. X wallahi mimi sifahamu, ni majina kama ya Kikristo hivi, yameanzia na X, X nini, X, X, X pronoun sijui, wallahu aalam. Wewe ni mtu mwenye huruma, ruhuma sana, mtu mwenye mvuto mkali, mtu unayetegemewa na watu wengi, lakini pia ni mtu mwenye moyo wa kupenda, yani una moyo wa upendo kwa unayemjua na usiyemjua, lakini ni mtu mwenye kuhangaikia watu sana, Mtu mwenye mapenzi ya dhati, msanii na mpishi mzuri, muwajibikaji, mzuri sana wa sura na umbo, lakini pia unajitoa sana kwa watu. Unajitoa sana kwa watu. Mambo ambayo yanakukwamisha: mtu mbishi, haswa wakati ukiwa na hasira, ni mtu mbishi mbishi. Lakini pia mkaidi, mwenye kulazimisha majambo ambayo hayawezekaniki. Tabia nyingine ambayo watu wanakeleka kwako, msumbufu na mwenye wasiwasi. Manake unapenda kuwa na wasiwasi mkubwa sana. Muda mwingine huacha kuwajibika kwa sababu ya wasiwasi, unakuwa muoga muoga. Tatizo lako kubwa ambalo linakusababisha ufanikiwi mpaka leo, kwanza linatokana na kukosa subira, na saa nyingine kuwa ni mtu mbinafsi. Unakosa subira kwa watu wanaogopa kuingia mikataba na wewe kwa sababu msumbufu, wanaogopa kushirikiana na wewe kwa sababu ni msumbufu. Hauna subira. Lakini muda mwingine unakuwa ni mbinafsi, una tabia ubinafsi binafsi, yani wewe ni wewe. Lakini pia una wivu, una wivu mkubwa. Wivu uliokuwa nao maana yake ni wivu wa kimaendeleo, lakini ni wivu mzuri, si wivu mbaya. Ukiona mtu anacho unatamani kupata kama chake, au ukitie kasoro cha kwake cha kwako kiwe juu. Hii ni sifa za kawaida za binadamu. Lakini pia achana na tabia yako ya kusengenya watu. Pia uache kuingilia mambo ya wenyewe. Achana na tabia yako ya kusengenya watu, pia acha kuingilia taaluma za wenyewe. Wallahu a'lam. Na jambo kubwa ambalo ulikuwa nalo wewe, una maruhani watatu, lakini miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vinavyokukwamisha wewe, cha kwanza kabisa, rudi kwenu. Au unaona mazingira ya kwenu kwa muda mrefu, rudi kwenu, usalimie, uonane na walimu wakufanyie dua, utafanikiwa. Wallahu a'lam. Rudi kwenu. Lingine kubwa, jifunze kuhusiana na hawa maashki na Maimuna, utapata majibu makubwa katika hilo. Lakini pia niwazungumzie wenye majina ya D, Deus, Dodo, M, Muhammad, Muhammad, Mahir na V, Veronica. Kwanza wewe ni mtu ambaye mtendaji sana, unapenda kutenda mambo, mwenye mpangilio mzuri katika mambo yako, mtu mwenye misimamo mikali, mwenye bidii, unajali kila mtu, uchagui, hupo makini sana, mwenye maono na mtizamo tofauti. Yaani hata watu 10 wakisema jibu ni moja, wewe hauoni aibu kusema peke yako jibu ni mbili. Unakuwa na mtizamo tofauti. Yaani mtu akisema, anasema huyu labda atanipiga, afu hata unamwacha. Anasema atanipeleka mahakamani, afu hata umpeleke. Lakini pia ni mtu ambaye unatumia nguvu zako kuwatendea watu mambo ambayo yana mpangilio mzuri, yani kwako na kwao. Yani wewe unaweza ukamshauri mtu, njoo ukae hapa kwangu, subirie miezi 6, baada ya miezi 6 nitakutafutia pesa, nitakupeleka shule, nitakulipia ada. Una mpangilio mzuri kwa watu na kwako. Baada ya hapo utapumzika mwaka mmoja, utasomea hivi, baada ya hapo utaenda kutalii kidogo. Yani mtu ambaye hata kama unataka kupangiwa ratiba, ukimfuata mtu mwenye jina liloanzia na D, M na V, basi atakupangia ratiba vizuri. Wallahu aalam, sio maana yake unakwenda al-umum. Maana yake mambo mabaya ni mtu mwenye mawazo finyu sana, mwenye kufanya mambo pole pole, yani mambo yako pole pole, nyonde nyonde. Jambo la kutimiza miezi miwili unaweza kulipiga hata miaka miwili. Lakini pia una haraka katika mambo yako, yani wewe hunaga haraka, mdogo mdogo. Lakini pia msumbufu, mtu mwenye kubadilika badilika kama kinyonga mara kwa mara, yani wewe ni mtu mwenye kubadilika badilika. Lakini pia ni mtu mwenye chuki, mwenye hisia chafu. Lakini pia ni mtu usiyejali lolote. Kuto kushirikiana na jamii ni mambo ambayo yanakufanya ushindwe kufanikiwa. Yaani wewe upendi kushirikiana na jamii yako, upo kivyako vyako. Upendi kushirikiana na ndugu zako, uko kivyako vyako. Lakini pia watu wanakuchukia kwa sababu hauelewi mambo kwa haraka. Yaani jambo zako wote wameelewa, wewe unataka unaoja, lakini mimi nieleweshe. Hata jambo liko wazi linaeleweka.
Kwa hiyo jambo hili watu wanakuchukia sana, kuona kama wewe una kiburi vile. Yaani kitu watu wote wameelewa, wewe ndio hujaelewa. Mgumu sana kuelewa mambo. Jambo liko wazi, lakini wewe kukuelewesha watu wafanye kazi ndio utaweza kuelewa. Acha na tabia ya kuficha hisia zako. Kama unampenda mtu mwambie mimi nakulove, nakupenda. Lakini pia kama kitu upendi sema sipendi, unapenda kuficha hisia. Yaani wewe ni mtu wa shura juu ya shura. Mnakubaliana jambo hapa kwenye kikao, kumbe wewe hujalikubali na hujasema. Ukifika nje unaanza majungu, lakini hata kama amini nisingeweza. Usifiche hisia zako. Lakini pia acha na tabia ya ukali. Ya ukali, lakini yani unakuwa una ukali sana na kununia watu. Una tabia ya ukali na kununia watu bila sababu ya msingi. Unanunia watu. Waone wataalamu. Pana watu hapa katika DM wana marohani watatu, na hii V unaweza kuwa na rohani mmoja ama rohani wawili. Na katika shida una shida nyingi rukuki, waone wataalamu waweze kukufahamisha, ama tuone wataalamu tuweze kukufahamisha. Lakini pia nazungumzia jina la I na R, I na R, Irene, na kuna Rachel, Latifa. Kwanza wewe ni mtu mwenye mipango mizuri, mwenye nguvu ya kufanya jambo na msukumo mzuri, mwenye mawazo mazuri, lakini pia una mawazo mazuri kwa upande wako na kwa wengine pia, lakini pia unawawazia vizuri watu, mwenye asili ya uongozi na mtu usiogopa lolote, mwenye muonekano wa kuchanganyika na watu. Pia una upendo mwingi kwa watu, unapenda kuchanganyika na watu kwenye mapati, masherehe, mabata na kadhalika. Lakini pia katika hasi ni mtu mwenye hasira za haraka haraka, mwenye kulazimisha mambo lisilowezekana, unataka ulichomeke hapo hapo tu liwezekanike. Lakini pia mwenye ndoto za mchana, mwenye ndoto za mchana, pia mwenye akili ndogo, mwenye akili unaweza kuwaza jambo ambalo hata haliwezekaniki hata miaka 10,000 ije, haliwezekaniki kabisa. Una ndoto za mchana. Lakini pia mwenye akili ndogo, mgomvi, una maamuzi ya ghafla, una hasira za haraka na mihadarati. Maamuzi ya ghafla, hasira za ghafla na mihadarati kama bangi, sigara, pombe, ngono na vitu vingine, madawa ya kulevya. Lakini pia huwezi kudhibiti maamuzi ya ghafla. Huwezi kudhibiti maamuzi ya ghafla. Una hasira za haraka haraka. Punguza starehe. Acha tabia ya kupenda kubembelezwa bembelezwa na kuongozwa na akili za watu wengine. Unapenda kubembelezwa bembelezwa, kulambwa kulambwa, lakini na kuongozwa na akili za watu wengine. Acha tabia ya kupenda ugomvi, utafanikiwa. Lakini pia ndoto zisizo na malengo zinakukwamisha na utakwama moja kwa moja. Una ndoto ambazo, yani ndoto ambazo hata hazipo. Yaani sasa wewe una ndoto za kuwa mtume leo, kwamba mimi nitakuwa mtume, ni jambo ambalo haliwezekaniki. Au una ndoto za kuwa malaika, ni jambo ambalo haliwezekaniki leo wala kesho. Au unasema mimi nitakuja juu kuipindua dunia, ni mambo ambayo ni ndoto za mchana. Kwa hiyo kwa upande wa marohani, una marohani wawili, wengine wana rohani mmoja. Kwa ujumla nyinyi wote ambao nimeweza kuzungumzieni hapa, kwa ufafanuzi zaidi muwaone wataalamu, hasa katika upande wa yale ambayo yanayowakwamisha. Hapa tumezungumza tabia za kimaumbile, tabia ambazo zipo kwa nyinyi ambao mnanisikiliza. Ukiona tabia haziendani na wewe, basi wewe huna marohani, ndio nakwambia. Haziendani na wewe kutokana na haya niliyozungumza ya hasi na chanya, basi tambua moja kwa moja wewe ni hauna au maruhani, hawapo, na usijisumbue kabisa kufuatilia haya mambo. Lakini kama tabia zinashabiana na wewe, basi waone wataalamu waweze kufafanulia zaidi. Minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.